Pengine watazamaji, wafuatiliaji wana mengi ya kusikia siku ya leo, na pengine mashabiki wa Simba Sports Club watakuwa na mtazamo tofauti na mechi zingine. E bwana familia, mambo vipi?
Poa, niambie baba.
Kinyonge sana.
Ah, sio kinyonge baba.
Sio kinyonge.
Sio kinyonge baba.
Leo mwanangu una gashgash.
Sio kinyonge kabisa. Hamna, leo nipo sina vibe kwa sababu kuna mazingira ya kiafya Vile.
Unaumwa nini?
Da mwanangu aleji.
Aleje au sio? Mungu akufanyie wepesi.
Mungu atafanya wepesi mwanangu.
E bwana, ceremony wenyewe wanasema kama hafla fulani hivi imefanyika kabla ya dakika 90 kuanza. Hicho kitu umekishuhudia kwa mara ya kwanza. Mtazamo wako umekionaje kwanza? Lipi la kujifunza?
Jambo kubwa sana, tumejifunza vitu vingi, jambo kubwa sana, vitu vimefanyika ambavyo havijawahi kutokea. Kweli tumeona ukubwa wa African League.
Una lipi la kuambia Simba Sports Club baada ya kuchaguliwa kuwa miongoni mwa timu ambao wamefungua mashindano haya siku hii ya leo?
Jambo la kuambia chama langu Simba mnyama ni kwamba tupo stable. Tupo stable na tujiimarishe, tuendelee kuwa stable. Hali halisi imeonekana kwamba hii hatua japo tumenyang'anywa ushindi nyumbani, tumelazimishwa sare nyumbani kugawana pointi moja moja, ila sio mbaya. Na imani tuta improve, kikosi kipo vizuri, mwalimu naye yupo vizuri kwenye mazingira kama hayo.
Kipindi cha kwanza hakikuwa vizuri sana kwa upande wa Simba. Mwalimu amekuja kubadilika kwelikweli kipindi cha pili. Unadhani makosa alikuwa wapi na mwalimu alienda kuyafanyia kazi?
Ya, kipindi cha kwanza hata kwa macho tu ya kawaida alikuwa anaonekana kwamba kulikuwa na mapengo yanaonekana, kulikuwa na uzito wa Konde Boy. Ya, kulikuwa na uzito wa ndugu yangu naye Ya, Mzamiru Yassin Faza.
Mzamiru. Punda.
Kiungo punda naye kidogo alikuwa anasuasua, ila kwenye mpira kibinadamu mazingira hapo wale nao soma roboti hawezi kuwa sawa kila siku, kila baada ya mchezo. Day after day siku zinabadilika, vitu kama hivyo. Ila mwalimu ameliona lile swala akalifanyia kazi, sababu zake zimefanya kazi. Simba imekuja na fire, Simba imekuja na mabadiliko makubwa. Kikubwa kama unakumbuka ndugu yangu, ambacho nataka nikukumbushe kwamba hatujapoteza mchezo wote kwenye NBC League. Pia tumeanza vizuri, tumekaa na ngao ya jamii.
Kwa hiyo nadhani kwa moto huu kuelekea marudiano kule Egypt, Simba anatoboa.
Chochote kinaweza kikatokea. Chochote kinaweza kikatokea. Kwa mifumo yetu tulionayo sasa hivi chochote kinaweza kikatokea. Umeona bwana.
Bila kuambia wana Lunyas.
Yaani wanyama kitu ambacho nawaambia waendelee kutamba, waendelee kuvaa jezi, waendelee kuvimba vifua. Kwamba mtu akikwambia kikosi cha Simba siji timu ya Simba mbovu, huyo ni mamluki.
Au sio? Bwana umetisha.
Aisha atakuwa anatokea huku kwa ndugu zetu hawa wenye njano njano na kijani hawa.
Wakina nani?
Maana hadi leo wamepandikiza ujue, wametuletea mamluki humu ndani. Ila kwa bahati mbaya tu hili swala la leo lilikuwa liwahusu.
Bwana shukrani sana.
Ya pamoja mwanangu.